Sisi ni Pathfinder Mbeya mjini, na katika siku ya leo tumekuja kuonyesha nishani ya mapishi katika kipengele cha upambaji wa keki. Hapa tuna keki za aina tatu. Kuna hii keki ya mapambo na zipo hizi keki kubwa. Na karibuni kutusikiliza.
Unapotengeneza keki unatakiwa kuwa na vifaa vyake. Vifaa vyake ni kama kisu, mwiko, uma na unakuwa na tishu, jiko, mixer na unakuwa na hichi hapa kitana. Hichi ni kitana. Kitana au nozo.
Na kwa ajili ya upambaji wa keki, kuna kupamba keki natakiwa uwe una vifaa ambavyo ni tuna nozo. Haya ni maua ambayo tungependelea kupamba, na hii hapa ni rangi yetu, kwa sababu sisi ni watafuta njia tumependelea rangi ya kijani, na haya hapa ni maua ambayo tumependelea tutayapamba.
Na mahitaji yanayohitajika katika upambaji, tunahitaji icing sugar, tunahitaji Blue Band pamoja na rangi. Hatua ya kwanza, tunaanza kuchukua mfuko mmoja wa icing sugar, tunachukua na robo Prestige ambao ni gramu 250. Tunakoroga pamoja hadi rangi iwe nyeupe, itoke yule unjano wa Prestige. Alafu tunakuja tunatia rangi ambayo unahitaji. Tukishaweka rangi tunakoroga kama hivi tulivyoweka. Tumeweka rangi ya kijani kwa sababu sisi ni watafuta njia na rangi yetu ni ya kijani. Na hii hapa inatumika kupamba katika hii keki.
Na ili uipambe keki yako yani itokee vizuri, inatakiwa uwe una hiki hapa kifaa ambacho hichi kifaa unakitumia, unaweka bezi alafu unaweka keki yako juu. Unavyopaka icing sugar unakuwa unazungusha hiki hapa, hii inakuwa inazungusha huku unaendelea kupaka katika keki yako. Asanteni kwa kutusikiliza.
Na labda niulize, keki ina uwezo wa kudumu kwa muda gani bila kuharibika?
Keki ina uwezo wa kudumu kwa muda wa mwezi mmoja bila kuharibika.
Je, kunaweza kukawa na madhara yoyote kwa matumizi ya keki labda?
Madhara unaweza ukapata, lakini madhara yanatokana na utengenezaji wako wa keki. Kama keki yako unaweka sana sukari nyingi, madhara yanaweza yakawa ni makubwa sana kuliko yule ambaye ataweka sukari kidogo.
Kwa hiyo keki yenu mmetumia sukari nyingi au sukari kidogo? Maana nilikuwa na mpango wa kuonja baadaye.
Keki yetu tumetumia sukari ya wastani.
Mbarikiwe sana. Na labda niwaulize swali, keki kama hii mnauza kwa shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Kwa kweli naombeni muanze kuchanga.
Ya, ni kweli.
Ipatikane 30,000, mkurugenzi akitoka toke na keki kama ukumbusho wa Pathfinder Fair ya kwanza katika conference.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Amen.
Mbarikiwe sana. Ninyi ni vijana wa kanisa gani?
Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Oh, mbarikiwe sana. Na mchungaji wenu ni huyu. Mnatisha. Mmetisha.